Alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, sikilizeni sura ya 16 aya 112 113. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa daraba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. وضرب الله مثلا، Qur'ani 16 12 13, Suratul Nahl. Wadaraba Allahu mathala. Waislamu mnaoishi Tanzania na mlioko nje mnanifuatilia kupitia mitandao hapa, nisikilizeni vizuri sana. Allah naomba uwe shahidi, nimefikisha. Nimekwambieni, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sura 40 44. Qur'ani inasema fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib, katika nahwu ya chini kabisa tumesoma pale Ghazali kwa Sheikh Alfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeki Ibrahim Kabeki, tumesoma pale sin litanfis. Wanasema asin wa sawfa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala. Waliopitia hii wanajua, sihitaji kuitafsiri, na nikiwatafsiria nitakuwa nawapunguzia energy yenu mwilini. Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, Muhammad waambie, ipo siku watayakumbuka haya ulio unawaambia, ipo siku. Wewe wajibu wako siwalazimishe, hapana. Wa ufawidhu amri ila Allah, waambie ya Rabbi, nimefikisha ujumbe wangu, nimeshafikisha na kabidhi kwa Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah anawaona waja wake. Waislamu wenzangu wa Tanzania yote na Watanzania wenzangu, one day, ipo siku mtayakumbuka haya. Sura 40 44. Rusaganya alituambia, maana kenyewe mna kawaida mkiambiwa ukweli, shekhe mkali, shekhe anafoka sana, shekhe anatumia maneno mazito sana. Mimi nitakupigiaje taarabu wewe? Nikwambia taarabu, sina muda wa kupiga mbambamba. Nikikulipua na kulipua na kupiga kwenye mshono live. Sasa Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa daraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya, nchi. Katika usulul fiqh wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Katika balagha wanasema dhikrul hal wa iradatul mahalli. Allah ametaja kijiji, lakini anakusudia nchi, mkoa, wilaya, tarafa, kata, mtaa, jamii. Wadaraba Allahu mathala qarya, Allah anatoa mfano wa nchi. Kanat amina, ile nchi ilikuwa na amani tangu Allah alivyoiumba. Mutmainna, sifa ya pili na utulivu. Sifa ya tatu, yatiha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila sehemu kwa urahisi tu. Allah amefungua milango min kulli makan, katika kilimo, katika uvuvi, katika madini, sio katika mawe. Huyu naye amejiajiri anabeba mizigo mizito, huyu naye amefanya nini, min kulli makan. Lakini nini kilichotokea? Allah anasema fakafarat bi an'amillah, wananchi wa ile nchi wakakufuru neema za Mungu za amani na utulivu. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Allah akawaletea adhabu Ya ugumu wa maisha, wal khawf, na hofu, kuogopana wao wenyewe, bima kanu yasnaun, ba'u sababia, kwa sababu ya yale waliyofanya. Watanzania niwakumbushe, wakati wa JK alionekana anacheka sana, anacheka cheka sana, lakini nchi ilikuwa kama maua saa sita. Anacheka sana, anasafiri sana, kumbe anasafiri kwa maslahi ya Watanzania. Na hao ambao wanaochonga sana ndio walikuwa akirudi wanakaa katika vikao wanapata allowance, si tunaishia kula miogo wananchi, lakini hao hao ndio walikuwa wanachonga. Mwenyezi Mungu akamleta mwamba. Huyu si anacheka? Jamaa ametupiga kabali wote, na hakuna aliyetoa tamko katika viongozi wa dini. Hakuna viongozi wa dini waliotoa tamko, hawakutoa, wote walikuwa chooni, wanashusha mizigo chooni, matumbo yamewabana. Mwamba huyu kidogo utasikia Ocean Road kuna kifurushi kimeokotwa, kuna kiroba kimeokotwa. Kariakoo ilikuwa hatari, maofisini walikuwa wanakula miogo, na wananisikia wenyewe sasa hivi, na ninaomba wamaindi huko waliko, walikuwa wanakula miogo, lakini Mwenyezi Mungu ameleta neema. Allah muda wake umefika, mheshimiwa amemchukua. Mungu ameleta neema. Hakuna anayeulizwa pesa yako umeipata wapi. Tafuta riziki yako, chukua kodi ya halali, lakini bado kuna watu wanachonga sana, wanamtukana sana mama, wanatoa maneno mabaya sana. Hii yote ni sababu ya nini? Quran Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Chukua hiyo. Nazungumza mimi haya ni Rusaganya katika mimbari ya Manyema. Hawa Manyema Kigoma na mito wa Kigoma. Mna kawaida nyinyi wakati mwingine mnafuatilia pasipoti. Huyu ni raia. Haya sio raia, njoo chukua pasipoti. Bwege wewe. Njoo chukua pasipoti alafu uone kama nitatoka katika rehema za Mungu. Pasipoti ni nini? Unazikwa na suti yako, huzikwi na passport. Utakwenda kuulizwa matendo yako. Sasa wanamtukana mama, kulikoni mama? Na alitokea bwege mmoja alimtukana mama sababu ya ule mtandio. My friend, sikumwacha. Nikamwambia we bwege fala. Nimemwambia kwa nini mnawachukia Waislamu? Kwa nini kila anapokuja Muislamu ndani ya nchi mnachonga mababa? Acheni roho za ukewenza. Viongozi wa dini wanakuwa na roho za ukewenza kama madereva barabarani. Wanapofika katika sehemu ya kuingia na kutoka, kila dereva anataka apite yeye, wakewenza barabarani. Mama anatukanwa. Na kuna baadhi ya Waislamu ambao hamjitambui, kama alivyosema Sheikh Jongo wiki iliyopita, anatukanwa na mnaunga mkono. Ndugu zangu, niwaambieni, hana yasema from my heart. Waarabu wanasema min samimi galbi, kutoka katika mishipa ya moyo. Watanzania, ikumbukeni Sudan, Khartoum, baladun amin, daula amina, Sudan. Iangalieni Libya, iangalieni Iraq, waliwasema vibaya sana viongozi wao. Omar Bashir alionekana ni jeuri mpaka anapelekwa mahakama ya kimataifa. Kosa lake ni nini? Iangalie Sudan. Nishakwenda mara tatu Sudan kufanya kazi na Africa TV, mwezi mzima nipo kule. Nisharekodi vipindi baada ya salatu al-asr, natembea katika mitaa ya Khartoum. Wallahi, kwa mara ya kwanza kuona katika nchi za Afrika nimetembea Sudan. Unapita katika mitaa imewekwa mitungi ya maji ya kunywa na vikombe, na kila Msudani amin mutaadib khaluqi, anakunywa maji, akimaliza anakiweka kikombe pahala pake. Lakini nini? Wananchi wanahisi viongozi waliokuja sio hao. Angalia sasa hivi, angalia demokrasia ya Kongo, wanagombea dhahabu. Mobutu Sese Seko yuko wapi? Kaondoka na dhahabu? Hajaondoka na dhahabu. Nyinyi warithi mnagombea majumba ya Kariakoo, mnauana, mnarogana nyinyi, Mnageuzana mandondocha, utakufa. Acheni chuki, gawaneni mali. Aliyezipata kafa na ameondoka na sanda, na utaondoka na sanda. Amani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad jaahum rasulun minhum, 16, 12, 13, 112, 113, walijiliwa na mtume miongoni mwao, minhum, miongoni mwao, fakadhabuhu, akamwambia muongo huyo, fakadhabuhu, kapewa mzigo huyo, fakadhabuhu, anafoka sana huyo, fa akhadhahum aladhab, ikashuka adhabu, bima kanu yasnaun, sababu ya yale waliyoyafanya. Fa akhadhahum aladhabu wa hum dhalimun. Amani ndugu zangu, amani. Kigoma kuna ndege anaitwa kijoroo. Kuna vijoroo wanapiga kelele sana ndani ya nchi hii, hasa wanasiasa wanapiga kelele sana. Kitanuka kiwake, kitanuka kwako na mkeo na wanao, ingia wewe ukadundwe. Wabongo msigeuzwe nini, oya oya, maanake oya oya kazi yake kuingia, unadundwa hata panado hutopewa. Hamiamini haya, nendeni, lakini usiende, endelea kuuza miogo Kariakoo, endelea kufanya biashara zako. Hawa hawa wanaosema kitanuka, hawa hawa walipobanwa na mwamba walikimbia Ulaya, wakawa wamebebwa, wanalishwa. Hawa hawa halafu hawa hawa wanakuambia tukatae, kwambia oya mwanangu sitaki, nenda wewe bwege. Najua kuna Watanzania na Waislamu baadhi mtayaona maneno yangu si maneno, hainihusu, hainihusu, wala usipate tabu, kwa sababu mimi sio mtu wa chawa, mimi ni mtu wa ndondo. Hapa Sheikh Jongo kanipa ndondo, nishamaliza mchezo umekwisha, navaa viatu vyangu basi. Njoo tuna hutuba sawa, sivyo na swali naondoka kimya kimya, tadhani kama maamuma lillahi taala, kumbe nina elimu yangu alionipa Mwenyezi Mungu. Sio lazima na mimi niwe imamu. Maana nyingine mnagombea maimamu mpaka mnarogana, tumboni anatoka kokoliko kokoliko, kisa uimamu. Mtakufa vibaya. Ya nini kugombea uimamu? Hiyo ni aya. Ukienda katika Suratul Ra'd aya 11, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishe neema ya watu aliyowapa mpaka wabadilishe neema aliyowapa. Watanzania mna neema ya amani, na wallahi hamwezi kuijua hii mpaka siku mtakapolala kwenye mahema mnasubiri miogo kutoka UN, na mtakumbuka. Alafu nanikuta na mimi mwenyewe nipo kwenye hema nimeshika kisahani nasubiri unga. Sheikh ulituambia bwana, afu mimi nakula jiwe. Si niliwaambia kwani? Mlimind. Ukienda katika surati Yunus, surati Yunus aya 44, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a shay'a nakira shay'a nakira wan nakira tufidu al-umuma. Chukua hiyo, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi neema ya watu, mazingira ya watu, amani, utulivu hauondoi mpaka wabadilishe wao. Lakini hapa akasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah hawadhulumu watu shay'a, chochote kile, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu ndio wanadhulumu nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, amani, neema ya mambo matano: afya, ulipoamka pana amani, unacho angalau chakula ambao angalau unaweza ukatoka huko Mbagala ukawa hata ukipanda daladala unapiga kwa upepo kumekucha, ni neema ya amani. Hata kama miguu imekuwa scraper, lakini unatembea, ni neema ya amani. Iangalieni Dar es Salaam, Mna habari kwamba kuna watu wengi wa Afrika wapo ndani ya Tanzania, hasa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni nchi pendwa, inapendwa. Mimi ninafahamu lugha ya Kiarabu. Kuna maeneo nikipita na wajua hawa ni wa nchi gani katika nchi za Kiarabu. Ni sababu ya amani. Amani. Mtume Ibrahim aliombea amani Maka, iwe na utulivu na amani. Amani wa Tanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu Qur'ani yenyewe ishazungumza na mimi lazima nizungumze. Nikupeni mithali mbili, moja ya Kiswahili, moja ya Kiarabu. Kuna mithali moja ya Kiswahili, ya Kiarabu inasema hivi: kathratul misas yufqidu al-ihsas. Kukigusagusa kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake kile kitu. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke. Huwezi kuwa free katika kucheka. Kila ukicheka unasema oh, oh. Kwa sababu kinywa chote kimekuwa kama kikombe cha juisi. Na huwezi kujua thamani ya meno mpaka mtu anakula shawarma au mandi, unamtazama unasema, ah, hizi zangu hizo, hizi zangu, meno hamna. Chukua hiyo, imeenda hiyo. Methali ya mwisho, kuna methali ya Kiswahili inasema, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali utafika katika mji unaoitwa laiti ningelijua. Makabila yanayoishi pale umeyataka mwenyewe. Kabila la kwanza hilo. Kabila la pili shauri yako. Kabila la tatu utadundwa tu hapa. Sasa Watanzania, wewe ni makini na hao wanaopiga kelele ya kuingia, kwa sababu wakiingia barabarani watavunja maduka ya watu, na wakivunja maduka ya watu wanakuwa wezi. Ni wezi, vibaka, ni wezi. Sasa aliyewatuma mpaka wanakwenda kuvunja maduka ya watu, aliyehamasisha ni nani? Huyu. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhania vibaya ni vibaya. Chukua hiyo. Watu hawajavunja maduka, wanatembea kwa amani, lakini wanatokea watu wanavunja maduka, wanaiba mali ya watu. Aliyewaambia ingieni barabarani ni nani? Ni wewe, mzigo unao. Sasa yale aliyosema Sheikh Jongo nasimama naye, hatukubali Waislamu kuingia barabarani. Tusubiri uchaguzi. Katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kumtii kiongozi. Una tatizo naye, tafuta watu unaweza kuwafikia, zungumza naye, si kumtukana. Hapana, sio kumtukana. Na ile aliyozungumza kwamba sijui UN au sijui Umoja wa Ulaya wamepitisha ushoga. Oya Wabongo, kuna mtu yuko tayari kuliwa? Wanaume Wabongo mpo tayari kuliwa? Wanaume Wabongo mko tayari kuliwa? Acheni ushenzi. Tunasema atakayetetea ushoga ndani ya nchi hii, kwanza yeye mwenyewe shoga. Hata akivaa suti ya milioni 2, shoga, analiwa papai hilo. Vijana mnaharibu maisha yenu na skanka. Mnapiga skanka aka bangi, jina lingine oxygen, bangi. Vijana mnaharibu maisha yenu na tishu aka mirungi. Imekuja Viber, kuna madudu yamekaa kama chaja ya simu. Vijana wanaweka mle ndani, kuna bangi na inachajiwa. Mnaharibu maisha yenu mpaka unamkuta mtoto wa miaka 35 amekuwa mwana kama nipo Joburg hapa anakwenda South, kumbe mtu mwenyewe yuko Tandale na hana hata jelo ya kufika airport. Mtu mmoja juzi amepiga skanka, alikuwa anakwenda Ilala, akapiga skanka ikaingia kichwani, afu jumlisha na kiwingu, alafu jumlisha na sungura, skanka ikapanda kichwani. Badala ya kwenda Ilala ameshuka mpaka pale Fire, anaona njia ya kwenda Magomeni kuna shimo bandari, kwenda pale Jangwani. Akauliza, oya, hapa ni wapi? Mbona naona kama nakwenda shimoni. Wakamuuliza, unakwenda wapi? Nakwenda Ilala. Akaambia, baba, Ilala sio huko. Akarudi tena skanka hiyo. Watoto wa Kiislamu, acheni skanka.
Akina mama wa Kiislamu, akina mama wa Kiislamu, mnabandika kucha, mnatembea na janaba, mnatembea na hedhi, mnatembea na nifasi, mnatembea na nifasi. Hata katika kustanji wanawake wenye kucha wanatembea na mavi, hata wakiwa ni mashosti. Chukua hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.